Unakumbuka nilikuuliza kuhusiana na masuala ya color, eh?
Sure.
Kila rangi ina maana yake. Rangi nyeusi ina maana yake, ina maana nyingi sana.
Kuna wengine huwa wanasema inaashiria msiba, huzuni na nini.
Watu wengi wanazungumza kwa namna ambavyo yeye anajaribu kuna nini. Mfano kama Rich, yeye ana represent taifa lake ama anazungumzia
Uweusi, black, Uafrika, Uafricanacity.
Black Nation.
Africa, Black Nation. Na kama hizo.
Black Lives Matter. All right.
So kuna mambo mengi sana, lakini mimi nikiangalia kushoto kulia naona vitu vyeusi vyeusi tu. Sielewi hata kuna nini.
Vyeusi vyeusi au Roma amekuchanganya.
Vitu vyeusi vyeusi.
Mimi sielewi.
Yo guys, mmeiona video ya Roma ambayo ina trend eh?
Roma Mkatoliki eh?
Ya Roma Mkatoliki eh?
Mara ya kwanza nilivyoona kuna jeneza afu kuna picha ya Roma, kwa sababu tushazoea ukiona jeneza afu kuna picha kwamba mwenye hiyo picha juu hapo ndiye ambaye amefariki, jeneza lake ni hilo.
Na picha ndani mle.
Ndio hilo hapa.
Kwa Roma imetokea hivyo, lakini nikaona pia kuna video imeenda ndani zaidi baada ya kuona kwamba kuna watu wako nje kama wanalia, wamevaa nguo nyeusi.
Yeah. Yeah, you see that?
Yaani ni msiba total. Ukiangalia ile video unajua kabisa hapa kuna mtu kafa.
Ni msiba.
Sijui unaelewa.
Yani by the way inaonyesha pia watu kama wanamuaga hivi Roma, kwa sababu kama ulivyosema picha iko pale juu na picha yote ambayo juu ipo juu ya jeneza, na maana ndani ya jeneza si ndio yupo huyo mtu.
Si ndio?
Unaelewa eh? Na yani kwa sisi tuliona mara ya kwanza pap nilistuka kusema kwa like, hey, is he gone? Mbona sina taarifa, you know what that? So tulioshtuka tuko wengi sana. Mauki akasema isiwe shida, ngoja kwa tumcheki mshikaji wake aizungumzie.
Yeah, for sure.
Is it okay kwa alichokifanya hata kama ni kupromote ngoma? So tumemcheki Stamina kwenye off air hapa Bango, anatuambia yeye amelipokeaje lile. Au vibana, kwa sababu
Lakini pia nafikiri au tusikie kionjo au tuanze Stamina kwanza.
Kionjo kwanza. Aanze Stamina, alafu
Tumsikie Stamina, si ndio? Stamina Sholo Bwenz, yeye ujue, afu ukizingatia ujue Stamina mwanae sana yule.
mshikaji
Rostam hii hapa.
Mshikaji wake kabisa huyo.
si ndio Rostam inatokea hapo. So tumemcheki Stamina.
Oya. Yeye Stamina atuchane. Roma kafa. Au
Hawa amefariki.
Umeona ile pray for me umeiona? Tutakuja kwenye kionjo, all right?
Yeah.
Stamina kwanza.
hebu Stamina atupe ratiba. Kama ni msiba tujue vipi.
Sasa mimi nashindwa kuwa msemaji wa mwisho wa Roma, lakini nadhani unaelewa jinsi vitu vinavyofanyika kwa ubunifu wa hali ya juu. Kwa hiyo nadhani majibu mengi ya hichi kitu kinachoendelea ni yanayo Roma, kwa sababu nimekuwa nikichekiwa na watu wengi sana, lakini nashindwa kuwa msemaji wa mwisho kwa sababu nisije nikaongea kitu ambacho yeye mwenyewe hajakiplan. Kwa hiyo naomba na mimi pia nikishakuwa nimepata jibu la mwisho kutoka kwa Roma, basi na mimi nitaweza.
Ah, okay.
Mimi mwenyewe na kama wewe, na tangu jana tumewasiliana jana jioni, kwa kuna mrejesho bado sijaupata kutoka kwake.
Ah,
Naomba nikiupata huo ndo niweze kuongea. Mambo ya media unaweza kuongea kitu hapa kumbe kisiwe hivyo kama kile. Sisi kuna vitu tunavifanya kwa Roma kama Roma, kwa Stamina kama Stamina, na kwa Rostam kama Rostam. Kwa hiyo sio kila kitu cha Roma ukajua eti na mimi lazima nijue. Mimi mwenyewe kuna vingine anani surprise vile vile. Kwa hiyo na mimi nimekutana nacho kama kilivyo, lakini kuna vitu navijua. Ndio maana nikasema nahitaji kupata mwangaza kutoka kwake, ili kama niweze kuwa namuongelea anapokuwa hapatikani, basi niwe naongelea vitu ambavyo yeye anataka niongee.
Ah, kwa kumbe hajafa.
Oh yeah.
Kumbe ni wameplan.
Kasema pia hawezi kuwa msemaji wa mwisho.
Amejua brother kavuta labda. Sasa kitu kinishangaza naona yeye ndo kaposti sasa, nikasema au account labda inaweza kuwa inatumika.
Da.
Hivi mshaikutana na zile imani, si niseme, za mtu akitaka kufa unajua anakuwa anajiona, unashangaa jamani pray for me, unajua zile I'm not okay, I don't see me anymore.
Mambo ya make a wish sometimes. Watu
Mliona hata ile Wastara pia alisema kwamba anatamani afe, unajua vitu kama hivyo hapo.
Ana
But hatuishi hicho.
Mambo ya kumake a wish, which is I say so poa. Sasa kwenye Insta ya Roma mkipita mtakuta kafuta posti zote, kabakisha moja tu ama kaiweka moja ambapo ni kionjo cha ngoma inaitwa Pray for Me. Sasa tunataka tuhusianishe ile Pray for Me na ama picha picha majeneza na vitu kama hivyo hapo. Sikiza kwanza iko kionjo. Pray for Me. We 16 kwenye chorus.
Ni huzuni kwa kweli.
Huzuni kusema ukweli.
Ni huzuni kwa kweli.
Sasa Roma anafanya sana kazi na Bin Laden.
Yeah, kama producer, yeah.
Ni mshikaji wake, is a producer.
Laden
Unaelewa
Tongwe Records forever.
Basement.
eh? Anafanya naye kazi sana. Tukaona pia isiwe tabu tumcheki kwanza producer wake Bin Laden tuone Pray for Me inahusiana na kile ambacho kina trend as a producer ambaye huwa anafanya naye kazi sana.
Mimi mwenyewe
Sina taarifa kamili mpaka sasa hivi, sina kabisa taarifa kamili kwa sababu ya watu wengi ambao nawapigia simu, watu ambao karibu na Roma wanashindwa kuchukua simu yangu. Sasa sijui ni kwa sababu labda ya moto ambao zimetokea, sababu mimi pia nimeona nimeshtuka sana. Kwa hiyo sijajua ni nini ambacho kinaendelea, kama ni kweli hizo taarifa za mtaa au ni promotion, I don't know. Yaani sijui chochote kile. Na kila nikipiga simu kwa wahusika, amesha shemeji yangu nani mke wa Roma, Mama Ivan, naona simu hashiki. Sasa sijui shida ni nini hapa. Inawezekana pengine na yeye labda amepata mshtuko au iko kwenye changamoto gani, sielewi. Kwa hiyo nashindwa kuelewa moja kwa moja kwamba ni nini kinaendelea. Simu zikiita pia naye ashiki. Nakwambia kila nikimpigia simu mtu ambaye ni mtu ambaye wa karibu pamoja na yeye mwenyewe pia, na simu hapokei. Inawezekana ikawa ni project, inawezekana ikawa ni changamoto ya msiba. Kwa hiyo vyote hivi hayo yote mawili ni majibu. Kama ni project, mimi ndo nafanya nyimbo za Roma. Kwa hiyo unaona bwana. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni miarusho ya mikakati labda promotion, inawezekana ikawa ni shida kweli imetokea, kwa sababu kwa nini watu hawapokei? Kwa sababu wote tuko njia panda.
Sanaa nayo ina vitu vingi sana muda mwingine.
Yeah.
Sema nataka niwaambie kitu kimoja eh?
Yeah.
Unakumbuka Nipeni Maua Yangu alivyokuwa na release alitumia artwork ya jeneza kama mmesahau. Unakumbuka eh?
Kwamba kabla hajakufa tumpatie maua yake na vitu kama hivyo hapo ya.
Yeah, so apewe maua yake. Tunaanzia hapo, tuna connect dots.
Kwa nini jamaa pia anajikita sana kwenye mambo ya vifo vifo?
Hiyo ni moja. Mbili, amekuja anasikia harufu. Sio, unanielewa vizuri eh?
Umeona mambo hayo na Chidi.
Baada anasikia harufu, sasa hivi anataka nini?
Pray for me.
Watu wamwombee.
Tumuombee.
So hizo dots.
And by the way, nafikiri hii ni promotion ya album yake ambayo amekuwa akisema ataiachia.
Yeah.
Hasa napata mashaka kwa wale waoga waoga ambao hatupendagi kusikia mastori ya hivyo, kwa sababu honestly, umeona mimi hapa tuko hapa, mi stories za kuhusiana na mambo ya msiba, yani mtu kuportray kwamba amefariki sijui ni nini, I don't like that thing always.
Sasa kama album ngumu.
Yani kusema za ukweli, hata ilivyotokea ile issue ya Meja Kunta back in the days, nilitamani nimtafute, nitafute fimbo nimpige kwelikweli rafiki
Ilikukata pia.
Piga makofi kadhaa ni pa pa.
yangu, piga bakora za maana, kwa sababu it's bad for the game kuona kwamba unaanza kuwa una portray vitu kama hivyo, yani kwamba wewe umekufa.
Oya.
Yani ujue wanasemaga tunaishi mara moja, ukishaonesha kwamba wewe umefariki unatuonesha kitu gani yani?
Lakini Sasa ndo hivyo sana, nataka vitu vingi. What about Bongo Movie vile ambavyo ndo wanakaa kabisa kwenye jeneza na vitu kama hivyo hapo.
Ujue kifo, Bongo Movie unajua kabisa yuko kazini.
Sasa unaona
Anaigiza.
Yani unajua kabisa movie na unaangalia kabisa unaona amefariki, wana act
Hata sana.
wasanii wangapi pia Bongo Flava wanapanda na majeneza kwenye stage?
hivyo. Unajua hapo unajua kabisa ana act.
Yes. Ila kusema kwamba nimekufa huko.
Umeona unaona kabisa pale kwamba jamaa yupo kwenye show, ametokea kwenye jeneza ana perform.
Sema acting pia
Kilichotokea kwa Roma hiki hapa ni amepost video ambayo haina maelezo.
Kwamba kafa au hajafa.
Yuko kwenye jeneza, watu wanalia, wako shazi, imeishia hapo tu.
Alafu lakini ukicheck ile video si setup kabisa, ile script imeandikwa bana, oya. Mwanetu atakaa hapa, mtoto hapa.
Sasa wewe ndo unajua masuala ya script. Kuna mimi hapa wananjilinji ndani ndani huko.
Kiukweli sijapenda.
Da.
Ndugu Roma Mkatoliki,
Sema safi bana.
sema fresh, labda ndo sanaa.
Kwa ajili ya kazi yake.
Kwa sababu labda ukiingia ndani zaidi kwenye sanaa inaruhusu mambo haya.
Ndani.
Akuruhusu inaruhusu. Kuingiza chochote inaruhusu.
Noma sana. Tuirudishe mood ya off air
Oya
Sasa.
maana tumeenda mbali.
sana. Najisikia kuchanganyikiwa kabisa.
Unajua tumepiga story pia na Eduboy, mmoja kati ya washikaji wa karibu kabisa wa Msukuma Mjanja aka Young Killer Msodoki, kwa sababu ni almost kama mwezi mmoja hivi Young Killer amechia ngoma hii ya Msukuma Mjanja, lakini masuala ya promotions, namna kuipush kwenye media kwa radio na TV imekuwa ni kipengele sana kwa Young Killer.
Yeah.
So ni jambo ambalo hata sasa hivi interviews hapa katikati kama Young Killer na anazikataa hivi, watu mashabiki kutaka kujua nini kinaendelea kwenye muziki wake. Eduboy ni mshikaji wake wa karibu kinoma noma, so kupitia Off Air anafunguka. Huenda ukaa kuna namna ambayo inamhusu Young Killer na hatujui sisi, kupitia mshikaji wake Eduboy anatuchana hapo.
Ni ngumu kumwongelea kwamba nini kipo ndani ya nafsi yake, lakini nadhani kitu ambacho naweza kusema ni kwamba ambavyo mimi nikaa naye na ambavyo anapush game yake na ambavyo anaicontrol huwa ipo sawa. Kuna namna mwenyewe anataka kufanya build up ya mziki wake kwa kubadilisha mfumo wa utoaji kazi. Nadhani watu wanaweza kuona tofauti huko hapo, lakini kwa namna moja ama nyingine yeye huwa anaona ipo sawa na vitu vinaenda. Kwa sababu sijajua kwa wadau ambao wanasema kwamba amebadilisha labda haiko serious au kwa namna moja ama nyingine, anashindwa kuongelea zaidi.
Sina uhakika kama kwenye redio au TV hapeleki, sina uhakika, lakini kama hapeleki nadhani haiko sawa. Kama hafanyi promotion kwa TV na redio nadhani haiko sawa. Nadhani japo dunia imebadilika, teknolojia imekuwa ni kubwa sana, social media zimekuwa ni kubwa sana, lakini ili mtu akuogope, ili uonekane wewe ni brand, ili upate shows lazima usikie kwenye redio na TV. Yaani ni lazima, haipingiki. Hiyo ni lazima kabisa kwa 100%. Kwa kama hafanyi hivyo haiko sawa.
Boy Mwanza Mwanza. Wasukuma wanao wana vitu vingi sana.
Wasukuma wajanja tunawakubali sana, wanasikiliza sana Planet Bongo. Kutokea Rock City Mwanza Tanzania.
Bila shaka, bila shaka.
Mji wa miamba. Unaambiwa pale ni samaki wengi kuliko idadi ya watu.
Ai, nachoka.
Unachoka kuelezea.
Nachoka kuelekeza.